Sisi leo tumekuja kwa ajili ya kuwakumbusha. Tunaelewa kabisa kwamba kila dereva hapa aliyoko hapa amesoma mafunzo ya udereva, amepata, ndio maana amepata leseni ambayo inamruhusu sasa kuendesha chombo cha moto. Tuzidi kuwaomba madereva wote, narudia tena, tuzidi kuwaomba madereva wote muendelee kuzingatia sheria za usalama barabarani. Tunavyopita katika maeneo mbalimbali, tunaendelea kuona baadhi ya madereva ambao hawajaacha, hawajasahau tabia ambayo tumeipiga marufuku siku nyingi ya kuendesha magari mwendo kasi huku wakiwa wamebeba abiria. Unakuta baadhi ya madereva sehemu anayotakiwa kwenda spidi 80 bado anakwenda spidi kubwa zaidi ya hiyo. Sehemu ambapo ni makazi ya watu takiwa kwenda spidi ya 50 bado baadhi ya madereva wanakwenda mwendo kasi. Baadhi ya maeneo ambayo anatakiwa kusimama kwa muda au kupunguza spidi ili watu wengine waweze kupita, sehemu kama za zebra crossing, bado tunashuhudia baadhi ya madereva ambao wameendelea kuwa wabishi, hawataki hata kusimama, wanapitiliza, mnasema wanafukia mashimo. Sasa nitoe wito kwa wamiliki wa mabasi yanayosafiri safari ndefu wote kuhakikisha kwamba mabasi haya yanakuwa na madereva wawili. Lengo la kuwa na madereva wawili ni mmoja anaendesha kilomita kadhaa, mwingine anaendesha kilomita kadhaa, kwa sababu katika hali ya kawaida dereva akiendesha gari umbali mrefu atachoka tu. Ukitoka hapa unakwenda Kigoma, katika ubinadamu wa kawaida utachoka. Na ukiangalia madereva wengi wana umri mkubwa, ukishakuwa na umri mkubwa uchovu na kuwepo, utapitiwa na usingizi. Sasa tunasisitiza sana kwa wamiliki wa mabasi kuhakikisha kwamba wanaweka madereva wawili, na hili nimeshatoa maelekezo kwa wakuu wa usalama barabarani wa mikoa yote kuhakikisha kwamba sasa tunafanya ufuatiliaji wa kina. Kama gari inatoka Arusha, ukidanganya Arusha, basi utakutana nao wapi? Singida, au utakutana nao Dodoma. Tumeshatoa agizo tuanze kufuatilia. Eneo lingine ambalo sasa bado tunaona ni eneo linaweza likasababisha ajali endapo hatutaacha tabia kama hizo, ni swala zima la mashindano barabarani. Mimi niwaambie, kama gari yako inatoa service nzuri, inaondoka kwa wakati, inakwenda mwendo ulioruhusiwa kwa mujibu wa sheria, una customer care nzuri ndani ya basi, watu watakuja, abiria watakuja, watapanda gari lako. Abiria hawapandi gari lako huku wakiwa wameriski maisha yao kwa kuhofia kwamba inaweza ikatokea ajali wakapoteza maisha. Kwa hiyo niwaombe madereva tuache mashindano yasiyokuwa na msingi. Wengine wanakimbia kwa kudhani kwamba gari lake likionekana limefika mkoa fulani likiwa la kwanza, basi atapata wateja. Mimi niwaambie, watu wengi sana hawafanyi hivyo. Hata leo hii mimi ukiniambia nitafute gari zuri, natafuta gari ambalo linaenda mwendo mzuri na lina uhakika wa kufika salama. Kwa hiyo haya mashindano mnayofanya hayatusaidii. Nitoe wito kwa madereva wote nchi nzima kuacha mashindano barabarani ambayo hayana maana yoyote. Unakimbilia wapi? Utakimbia, utakimbilia kifo. Utakimbia, utasababisha watu wako wapate majeraha. Utakimbia, utasababisha gari lako litapata ajali, litapata uharibifu, halitaingia barabarani, utaleta hasara. Lakini sambamba na hilo, wako sasa baadhi ya maajenti ambao sasa ndio vichocheo. Vichocheo nikiwa na maana kwamba wanafanya ile michezo ya kubeti. Gari inayofika sehemu fulani ikiwa ya kwanza, wanabeti, wanachangishana fedha. Hebu kama ni kubeti, tutafute katika mazingira mengine. Hatuwezi kubeti, narudia, na maisha ya watu. Nimekwisha agiza pia na linaendelea kufanyika kwamba wakuu wa usalama barabarani wote wawakamate wale maajenti ambao ndio wanachochea kwa kubeti, kushangilia, kuwachochea madereva Ili waweze kukimbia mwendo kasi pamoja na dereva mwenyewe, kwa sababu wewe dereva utakuwa wa ajabu, watu wanashangilia, wewe unakimbiza gari, unavunja sheria za usalama barabarani. Sasa kwa upande wenu ni kwa nini naongea na nyinyi abiria sasa? Nyinyi abiria ndio wadau muhimu kwenye hii swala la usafiri. Mnalo jukumu kubwa sana la kutusaidia, kwa sababu kuna mahala pengine ambapo askari wetu wa usalama barabarani hawapo. Mnapoona kuna uendeshaji wa gari unaovunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi, na wakati mwingine katika kiwango ambacho kinaweza kuhatarisha hata maisha yenu, niwaombe ndugu zangu abiria, toeni taarifa. Toeni taarifa kwa jeshi la polisi ili tuweze kumchukulia dereva yule hatua, ili aweze kudhibitiwa, arudi kwenye mstari, aendeshe vizuri ili mpate uhakika wa kufika salama. Wako baadhi ya abiria ambao tunapokuwa tunatembea tunawaona wanashabikia sana spidi. Niwaombe, kwa sababu leo wewe ni abiria, kesho si abiria, leo mimi ni abiria, kesho si abiria. Kama Watanzania tujenge tabia ya kuona maovu na kuyakemea kwa pamoja.